Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba taarifa niliyoipata ni kama Harmonize anaweza kufanya vitu vikubwa sana, hasa kwenye wimbo wake wa Single Again, lakini pia ukiachilia mbali ni kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine ameweza kuweka rekodi kubwa sana ya album yake ya Made for Us kufanya vizuri katika mtandao wa Boomplay. Sasa taarifa niliyoipata katika The Chart Tanzania ambao unatoa chati mbalimbali ni kama kwa muda mrefu albamu yake ya Harmonize, inazungumzia album ya Made for Us, ndiyo album ambayo imeweza kukaa muda mrefu, imeweza kukaa zaidi ya miezi 7. Sasa wenyewe wameandika hivi kwamba album ya Harmonize Made for Us ndo album ya kwanza Tanzania kukaa namba moja kwa muda mrefu zaidi kwenye charts za Boomplay. Ehe, yani imekaa muda mrefu kwenye charts za Boomplay. Boomplay tunaona ni platform kubwa sana. Sasa wameandika hivi kwamba Made for Us imekaa namba moja ndani ya miezi 7 na bado inaendelea kufanya vizuri Boomplay. Maanake katika mtandao wa Boomplay bwana, ni kama Harmonize hana mpinzani, au sio bwana? Na tunaona katika mtandao huu wa Boomplay albamu hii imeshika namba moja ndani ya miezi 7 mfululizo imeweza kushika namba moja na bado inaendelea kufanya vizuri. Kwa nini inafanya vizuri? Kwa sababu ya Single Again, of course iko ndani yake. Sasa mmoja akasema, na pia wenyewe Boomplay wakaja wakasema hivi kwamba hizi ndio album kali zilizofanya vizuri mwezi Septemba, ambapo tunaona album namba moja yake Harmonize inashika namba moja, Made for Us, namba 2 Mbosso Khan, namba 3 Love Sound Different ya Barnaba, namba 4 ni Ruger, Rule the World. Ruger naye imeingia top 10 bwana, au sio? Lakini pia High School Harmonize imeshika namba 5. Kwa na album mbili. Alafu na namba 6 imeenda kwa Lucky Dube, The Life and Times of 50th Birthday Edition. Namba 7 imeenda kwa Alikiba Alone King. Namba 8 imeenda kwa Omah Lay Boy Alone. Namba 9 imeenda kwa The Kid You Know Marioo. Namba 10 imeenda kwa Burna Boy. Kwa hiyo bwana, usifanye masiara kabisa. Yaani katika chati za Tanzania, yaani hizi album ndo album 10 bora. Na Harmonize ndo ameshika namba 1. Na katika Boomplay ni ndani ya miezi 7 ndiye anayeongoza. Kwa hiyo hii inaweza kusema kwamba ni kitu kikubwa sana. Of course ni msanii ambaye anajituma sana. Kwa hiyo kupita Burna Boy au Malay, of course hizi zitakuja na kuondoka. Kwa hiyo au pengine zitapanda juu, lakini kwa namna moja ama nyingine ameweza kufanya vizuri sana na kuweza kukaa namba moja on trending ndani ya miezi 7. Of course nianza kusema kwamba ni kitu kikubwa. Una maoni gani kuhusiana na rekodi hii ya Harmonize kushika namba moja on trending ndani ya miezi 7 mfululizo na bado album inafanya vizuri? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.